Mara kwa mara kumekuwepo na ripoti mbalimbali kupitia aidha vyombo vya habari au taarifa mbalimbali zinazotolewa mitandaoni zikionyesha kwamba kuna vijana wengi ambao wamekuwa wakitapeliwa kupitia hizi njia za kupata fedha kwa haraka. Kwa hiyo mtu anakuja kwako, anakuja kwa mtu, anampa mbinu, anampa njia au mchongo wa kupata hela kwa haraka. Sasa kwa sababu vijana wengi wamekuwa wakipenda utajiri ule wa haraka, kulala maskini, kuamka ukiwa umetajirika, basi wengi wamekuwa wakiingia katika huu mtego, kitu ambacho kimekuwa kinapelekea wengi wengi kutapeliwa. Ukiangalia kitu kama hiki si kigeni sana, ni kitu ambacho kimekuwepo na kitaendelea kuwepo kwa siku nyingi, kwa sababu watu wanapenda utajiri wa haraka. Mtu atakwambia toa 100,000 leo, baada ya siku tatu unapata shilingi 200,000. Maana hiyo hela yako inaongezeka mara mbili. Sasa moja kitu cha msingi sana unachohitaji kujiuliza ni kwa namna gani hii fedha itaweza kuongezeka mara mbili ndani ya muda wa siku mbili. Kibiashara ni kitu kigumu sana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sababu ukiangalia hata biashara ambazo zinakuwa zina mrejesho mkubwa sana kwa mwaka, unakuta mrejesho wake mkubwa ni kati ya 15% ambao ndio unakuwa ni mrejesho mkubwa mno. Sasa hii biashara inayokupa mrejesho wa 100% ndani ya siku mbili iko wapi? Wao watu wanakuwa wanafanyaje biashara? Hiki ni moja ya kitu cha msingi sana unachohitaji kukijua. Lakini kabla hujafika huko, kabla hujafika kwenye huo mtego wa wewe kuja kutapeliwa, leo hii nataka nikwambie kitu kimoja cha msingi sana ambacho kitakufanya wewe usije kutapeliwa hata kidogo. Na kitu hiki ni wewe kuchagua kitu kimoja au vitu vichache ambavyo utaamua kufanya kwa msimamo, kwa muda mrefu, bila kuacha mpaka pale vitakapokuwa vimekufikisha kule unapotaka, au utakapokuwa umeweza kubobea kiasi kwamba unaweza ukacommand malipo makubwa katika hilo eneo bila wasiwasi wowote. Vijana wengi wanashindwa kufanya hivi kwa sababu moja, hawajabobea. Pili, wanakuwa wanahamahama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, kitu kinachowafanya ndani ya muda mfupi unakuta mtu amefanya vitu vingi sana lakini hajabobea. Muulize amebobea wapi? Hakuna eneo lolote lile ambalo ameweza kubobea. Kwa hiyo unakuta mtu kuna wakati labda alikuwa labda anauza duka sehemu fulani, baadaye labda akawa anabeba zege sehemu nyingine, baadaye labda yupo sijui stendi anafanya kitu gani, baadaye yani kwa miaka 5 huyu mtu amefanya vitu vingi sana, lakini hakuna kitu kimoja ambacho amekifanya kwa msimamo kwa huo muda wote. Kwa hiyo hana ile sifa ya kusema kwamba huyu mtu kabobea, huyu mtu anakijua kitu fulani kwa undani. Sasa ninachotaka kukuambia siku ya leo, chagua kitu kimoja, amua kubobea katika hiki kitu, jipe muda kwanza, na kuhakikishia kama unaweza ukafanya kitu kimoja kwa msimamo kwa muda usiopungua miaka 5 na kuendelea, ukajifunza kwa undani kuhusu hiki kitu, ukakijua haswa, na kuhakikishia kwamba utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri sana, kwanza ya wewe kuweza kulipwa vizuri kwa sababu unakijua hicho kitu. Pili, utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe sasa kuwa mtaalamu na kuweza kufanya hiyo kazi au kufanya hicho kitu kitaalamu zaidi. Kwa hiyo badala ya watu sasa kuwa wanakuhadaa kwamba Unaweza ukatoa shilingi au ukatoa kiasi fulani ukapata mara mbili yake. Utakuwa unajua vizuri kabisa mchakato wa wewe kuweza kupata mafanikio au kuweza kupata chochote unachokitaka, kwa sababu utakuwa moja umeweza kubobea katika eneo au katika jambo moja na unalifahamu kwa undani na unaweza ukalifanya kwa ubora kiasi kwamba hakuna mtu mwingine anayeweza kufanya hicho kitu kama wewe. Lakini ngoja nikwambie kitu. Kama utakuwa mtu wa kukimbilia kila fursa, kama utakuwa mtu wa kufanya jambo moja bila kuhakikisha kwamba unaingia kwa undani, unagusa hili, hujafikia hatua yoyote, unaliacha, unaenda unafanya jingine, utaona mambo ni magumu, maisha ni magumu, na mwisho wa siku utahadaika sana, hasa linapokuja kwenye swala zima la mafanikio na kujenga utajiri. Na hicho ndio kitakuwa chanzo cha kwanza cha wewe kuambiwa kwamba leta kiasi fulani tukakuwekezee sehemu fulani. Utajikuta kwamba unatapeliwa sana. Jipe muda, na najua hili unaliweza kwa sababu moja, kama umesoma shule mpaka chuo, manake umefanya jambo moja kwa muda usiopungua miaka 16 mpaka miaka 20, huwezi ukashindwa katika hili. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nataka ujifunze kutoka kwenye hii mifumo ya uchaguzi ambayo huwa inafanyika kila baada ya miaka 5. Huu mwaka naporekodi hii video kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Miaka 5 iliyopita ulifanyika uchaguzi mwingine kama huu. Mwaka kesho kutakuwepo na uchaguzi wa serikali kuu. Kwa nini hizi chaguzi zinakuwa zinafanyika kila baada ya miaka walau 5? Na kwa nini kiongozi wa serikali kuu huwa anapewa walau miaka 10? Ni kwa sababu anajua walau unahitaji miaka 5 ya kuweka kazi, ya kuweka nguvu, ya kuweka juhudi katika kitu ili uweze kufanikisha mipango ambayo umeiweka kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Sasa na wewe jichague zamu hii sasa. Si kwamba ujichague kwa kwenda kugombea, bali jichague kwa kuhakikisha kwamba unachagua jambo lako moja ambalo utalifanyia kazi, tena kwa msimamo, tena kwa muda mrefu, walau miaka 5 inayokuja. Hilo ndilo jambo la msingi sana ambalo unahitaji kuanza kulifanyia kazi tena kuanzia sasa hivi. Asante sana kwa muda wako. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele. Hakikisha unatembelea blog yetu www.songambele.co.tz. Huku kuna makala na mafunzo mengi ambayo yanazidi kuwekwa kila siku. Utapata kujifunza mengi zaidi, lakini usisahau kujipatia vitabu vyangu vizuri sana ambavyo unaweza kuvipata kwa kuwasiliana na namba ya simu 0684 408 755. Kwa mafunzo kuhusiana na masuala ya uandishi tumia namba ya simu 0655 84 83 92. Mpaka wakati mwingine, uwe na wakati mwema.